Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kuchukua kombe la ligi kuu ya Tanzania unbeaten, pasipo na kuweza kupoteza mchezo hata mmoja ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa Young African pia unafahamu kwenye swala la usajili waliweza kutikisa, wenyewe nakwambia kwamba waliweza kuliamsha na ama kuweza kusimamisha nchi kwenye usajili ambao walikuwa wakiweza kufanya. Sasa baada ya kuweza kuchukua ngao ya jamii, hapa nazungumzia baada ya kuweza kumpiga mtani wake Simba Sport Club. Sasa kuna tetesi ambazo zilikuwa zikiweza kuendelea juu ya mchezaji kutoka kule Uganda. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Cesar Manzoki kutoka kwenye klabu ya Vipers United, miongoni mwa washambuliaji ambao walikuwa wakiweza kuzungumzwa sana kuweza kutakwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Simba waliweza kufanya mpaka mazungumzo naye, viongozi wa Simba waliweza kutua mpaka Uganda wakiweza kwenda kuangalia namna kuweza kumpata mchezaji huyo, lakini dili hilo aliweza kugonga mwamba, na afisa habari wa klabu ya Simba Bwana Hamed Ali aliweza kuthibitisha kwamba wameamua kuweza kuachana na Cesar Manzoki kwa sababu mkataba wake haueleweki, huku mchezaji akidai kwamba mkataba umebakia miaka miwili wa miezi miwili kumlazi, lakini klabu yake inasema kwamba ana mkataba wa miaka miwili. Kwa hiyo wenyewe wakaamua kuweza kujiweka pembeni, lakini issue kumbe ilikuwa sio masuala ya kimkataba. Issue ni kwamba Vipers walikuwa wakitaka dola 200,000 kuweza kufanikisha ama kuweza kumwachia mchezaji huyo, lakini Simba wao wakaweka mkono mfupi, mambo yakawa ni magumu. Sasa unaambiwa klabu ya Young African kwa siku ya jana mambo yalianza kuvuja baada ya kuweza kuonekana moja kati ya wachambuzi wakubwa kabisa wa michezo hapa anazungumzia Maulidi wa Kitenge mwenyewe aliweza kuthibitisha kwamba Young African wameingia sasa kwenye rada za Cesar Manzoki, na hivi karibuni tu wanakwenda kuweza kumtangaza, ambao ni siku ambayo itakuwa ni siku rasmi kabisa. Na unafahamu dirisha la usajili bado muda kuweza kufungwa mpaka pale Agosti 31. Kwa hiyo siku bado ni nyingi kuweza kushuhudia kipute hichi cha Cesar Manzoki kikiweza kuendelea kutimka vumbi. Sasa ananukuu kile ambacho kilichoweza kusemwa na Maulidi wa Kitenge. Unafahamu kwamba Yanga sasa hivi wana rais na pia wana makamu. Sasa makamu Alfati Aji baada ya kuweza kudondoka pale Uganda, unaambiwa klabu ya Yanga imeripotiwa kukubali kuweza kulipa dau la dola 200,000 kwa ajili ya saini ya mshambuliaji wa Vipers United Cesar Manzoki. Awali Simba Sport Club ilikuwa mstari wa mbele, lakini ilishindwa kulipa dau hilo, lakini wananchi wamelivalia njuga na huenda nyota huyo raia wa DRC ya Congo akatambulishwa Yanga wakati wowote. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mambo, huku Cesar Manzoki yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, hapa nazungumzia hii ni Twitter, aliweza kuandika I wish to enjoy I wish to enjoy with my boys at Yanga, Mayele, Djuma na Jesus Moloko. Unaona, akisema kwamba natarajia kufurahia nikiwa na vijana wenzangu pale Yanga, nikiwa na Mayele, Djuma pamoja na Morocco. Kwa hiyo hii kidogo na yenyewe ikaleta sintofahamu, inakuwaje tena hapa kwamba Manzoki tayari ameshaweza kutua, anaelekea kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Watu wakawa wanajiuliza, huku inadaiwa kwamba akiwa amesaini mkataba wa miaka miwili kuweza kuitumikia klabu hiyo. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mambo na wanazidi kuweza kuwavuruga viongozi wa Simba kwa mashabiki zao, kwa nini mashabiki zao wana imani kwamba wakimsajili Manzoki utakuwa ni usajili bora kwenye eneo la ushambuliaji, na kuwaje wanakosa dili hilo. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mambo, tegemee kuweza kusikia ili jambo kama litatokea ama kama lisipoweza kutokea, yote yataweza kujiri hapa hapa Winner Media. Endelea kukaa na sisi saa 24 kwa taarifa kemkem.